Ni siku chache tu tangu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kutoa ripoti yake ya mwaka 2022/23, na sasa hapa jijini Dar es Salaam taasisi ya Wajibu imekutana na wadau mbalimbali. Kubwa ni kwa ajili ya kujadili na kutoa mapendekezo ya namna ambavyo hatua zitachukuliwa kwa wale wote ambao wamebainika kutajwa katika ripoti ile. Joseph Mwaisolo ni mkurugenzi wa elimu kwa umma taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Anasema majalada 41 walifikisha mahakamani na wameshinda 40, huku 156 yakifutwa kutokana na kukosa ushahidi wa kutosha.
Tukiona kwamba hii kitu haiwezekani kwenda mahakamani, tunatafuta namna ya kuwa huyu mtu adhibiwe kwa makosa ya kinidhamu. Kwa hiyo tunapeleka kwenye mamlaka yake ya nidhamu. Kwa mfano, katika taarifa yetu ya mwaka 2022/23, katika taarifa ya CAG, majalada ambayo tumeyachunguza ni 375 na majalada 73 tumewapelekea mamlaka za nidhamu ili wachukue hatua za kinidhamu, na majalada 40 tumepeleka, 41 tumepeleka mahakamani na tumeshinda 40, tumeshindwa moja. Lakini pia mpaka sasa hivi tunaendelea na uchunguzi au majalada 161. Lakini ukiangalia hesabu haijakamilika, maana yake kuna majalada ambayo tulifunga kwa sababu hakuna ushahidi ambao ni 156. Katika moja ya mambo ambayo tunafanyia uchunguzi ni pamoja na upotevu wa fedha Jiji la Dar es Salaam ambao ulitokana na POS zile za kuwekea risiti. Lakini pia tunafanya uchunguzi kuhusiana na tuhuma zinazohusu TANAPA, Ngorongoro, alafu pamoja na TANESCO.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Wajibu naye akaeleza kuhusu ripoti hiyo.
Hoja nyingi za CAG ni watu kufanya vitu kinyume na matakwa ya sheria, kanuni na taratibu. Na hilo tatizo hilo la kutokujali utekelezaji wa sheria linatokana na kusema kweli maporomoko ya uadilifu. Ule uadilifu kwa watendaji wetu umepungua sana. Kumekuwa na ubinafsi, watu kujifikiria wao zaidi kuliko kufikiria maslahi ya umma. Serikali ikaze uzi katika kufuatilia wote wale ambao watabainika kuhusika moja kwa moja katika kusababisha serikali hasara ama katika kuibia serikali.
PPRA ikabainisha mwarobaini wa kumaliza ubadhirifu.
Mapungufu kama yalivyoonekana hapa na mapungufu mengine mengi na changamoto ambazo zilitokana na ule mfumo uliopita, ndio sababu tukaweza kuchukua hatua mamlaka ya kutoka kwenye TANEPS kwenda kwenye NeST. Kwa hiyo tumetoka kwenye TANEPS tumekuja kwenye NeST. Baada ya kuja kwenye NeST ni mfumo ambao uko wazi. Kila kitu kinaonekana kule kwenye mfumo.
Wadau wameshauri mkazo uwekwe katika kuchukua hatua baada ya ripoti ya CAG ambayo takwimu zinaonyesha baadhi ya mambo hujirudia kila mwaka. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.